ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، kama tulivyoagana kwamba Ijumaa hii insha Allah Taala tutataja baadhi ya huququ zawj ala zawjatihi. Huququ zawj kathira. Kikao kifupi kama hiki hatuwezi kuzitaja zote. Tutataja zile ahamuha, zile muhimu zaidi, zile muhimu zaidi kulingana na wakati huu tulionao. Thumma baada dhalik, sio kwamba hatutotaja yanayoambatana na mwanamke. Insha Allah Taala vikao vitakavyokuja tutazungumzia pia vile vile upande wa pili ambao nao ni jinsi ya kike, hukuku gani wao wako nazo juu ya waume zao. Na nimeanza na zauji kusudi kwa sababu sheria imeanza na mwanamume, na sheria imefadhilisha jinsi ya kiume kuliko jinsi ya kike. Kwa hivyo watu hawana haja ya kubabaika kwamba yatakuja lini kuhusu wanawake, yatakuja lini, yatakuja insha Allah Taala, bora umri tu ukiwa uko. Lakini tumeanza na wanaume kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walirrijali alayhinna daraja, walirrijali alayhinna daraja. Wanaume wana daraja, wana cheo, wala sio sawa jinsi ya kiume haifanani na jinsi ya kike bila shaka. Na ndio maana Uislamu umetofautisha baina ya jinsia mbili, jinsi ya kiume ikawa na ahkam zake na jinsi ya kike, wala hakuna usawa wa kijinsia katika Uislamu. Al-asl mwanamume ndo anatangulia mwanamke, na dalili ziko nyingi kwa hii masala, na ndo maana kwenye khutba tumetanguliza wanaume. Min hadhihi alhuquq, ni katika hizi huquq ambazo kwamba ni za zawj ala zawjatihi, riayat umuri albayt, riayat umuri albayt, kuchunga nyumba ya mume wake. Nyumba ya mume ni amana kwenye shingo ya mwanamke, achunge yaliyomo ndani ya nyumba yote, watoto, vifaa vya mume, mali yake yaliyo ndani, kila kitu chake kilicho ndani ya nyumba, yeye mwanamke ni masul na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu masala hayo. Fil hadith Mtume alayhi salatu wassalam atuambia fi sahihain, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke ni mwenye kutunga nyumba ya mume wake, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ataulizwa Mwanamume amekuatia mali yake pale ndani, amekuatia watoto wake pale ndani, amekuatia kila kitu chake. Yeye ni afaa aihifadhi ile nyumba, aiweke kwenye mazingira ambayo kwamba mume akiingia ni mazingira ya kuridhisha. Wa fi riwayat al-Bukhari, riwaya Bukhari imekuja sarih zaidi. Yasema Mtume alayhi salatu wasalam, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha, mwanamke ni mwenye kuchunga nyumba ya mume wake, wa waladihi wa hiya mas'ulatun an, ikataja paka na watoto, kwa sababu watoto ndio kitu cha thamani anachomiliki mume, hakuna zaidi ya watoto wake, hata ushinda mapesa. Kwa hivyo hakuna hata mwenye akili mmoja atakwambia mwanamke hana jukumu la kuchunga watoto wake wa mume wake. Hakuna hata mwenye adna aql, hata sheria, hata akili. Kila mwanamume au kila mtu anafahamu kwamba uchungaji wa watoto wa mume ni jukumu la mke, hata asipomwambia kwa mdomo wachunge. Kuna mambo kisheria ni wajib bi muqtadha al-aqd. Ile aqdi ikisomwa tu baada ya kupita aqd nikah, kuna mambo ni wajib kwa mume na mke kulingana na ile aqd, hata yasitajwe wakati wa aqd. Lidhalik pale kipindi mtu anaozeshwa hakutajwi wewe wafaa ufanye nini, kwa sababu maarufu kuna mambo hatman wajiban kwa mwanamke ni lazima ayafanye kama haya. Kwa hivyo ni mambo ya wajibu kwa mwanamke, umurul bait na khidmatul bait, kuishughulikia ile nyumba, kuifagia, kuiosha, kuiweka kwenye harufu nzuri, kuchunga watoto walio ndani. Yote haya ni katika kuchunga nyumba ya mume wake. Wala hakuna kusema yeye ati si lazima haya. Haya ni katika makosa yaliyovunda majumba mingi. Mimi nishawasikia watu kadhaa wanakwambia kwamba wafahamishe watu, wakwambia wewe wafahamishe watu kwamba jukumu la kushuka nyumba si la mwanamke. Wataka uwaeleze watu wafahamu kwamba mwanamke sio kazi yake kukupikia, kukufulia, kukuoshea nguo wa ghairi dhalik. Hiyo si kazi yake. Hiyo ni ihsani ya kufanyia. Na mimi niwaambie watu, la haula wala quwwata illa. Nitakuwa mimi na wazimu pia, sina akili mzuri nikizungumza maneno kama haya. Dalili zote hizi niziwache, alafu nimsikize mtu matakwa yake. Ni nini? Pengine yeye ameshindwa kumwambia msichana wake kaa chini ya mume wako na utii amri ya mume wako. Sisi tusoma hadithi, kisa cha Fatima maarufa kwa watu wote. Kazi za nyumba zilipomlemea, kusaga ngano, kusaga mikate, kufanya tanuru mpaka mikono imefanya malengelenge kwa moto, kuchoma mikate ya mume wake na watu. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, nisaidie, nataka mtumishi. Akaenda kwa babake aomba mtumishi. Hakumwambia kwamba mimi ihsani yangu kwa huu mume ishakwisha, nimechoka kuifanya. Ajua ni wajibu wake, lakini anamwambia nataka mtumishi nisaidie kazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia binti yake anayempenda kwamba sikupi mimi, lakini nitakufundisha jambo bora kuliko kukupa mtumishi wa kazi. Sabbih 33, ahmadillah 33, kabbir Allah 34, dhalika khairul laka min khad. Akamfundisha adhkar ambazo lau ataleta zile adhkar zitamsaidia kazi za nyumba. Wala hakumwambia wachana nao bana, hizo shughuli zako wewe, shughuli zako wewe ni kuzaa, kama wanavyosema baadhi. Yani katika maneno ya maajabu niliyoyasikia, ambiwa mwanamke kazi yake ni kukuzalia tu. Sasa atakuwa na tofauti gani na hayawani? Ana tofauti gani na hayawani? Hakuna tofauti. Ikiwa yeye mwanadamu kazi yake akuzalia watoto tu, kwa baada ya kuzaliwa watoto, wale watoto wataka kulelewa, si kazi yake, yeye kazi yake ni kuzaa. Sasa yule mume atafute mlezi amlete, sio? Hadha min aljahl bila shak. Huu ni ujinga wa ajabu. Jamaa, lazima tumche Allah Subhanahu wa ta'ala. Haya mambo nimeyapata yametenganisha watu kadhaa, kwa sababu mwanamke itikadi yako nayo si wajibu yeye kushughulika nyumba ya mume, na hii ni itikadi ya batil, na lazima tuyakemee mambo kama haya, na haya ndio huvunda majumba. Kwa nini haifai? Nitawasomea wanawake. Huyu Fatima radhiallahu anha, wewe huyo binti yako atakuwa bora kumliko huyu. Huyu ndio sayyidat nisa'il janna. Wa ma'a dhalik Mtume amwambia rudi, nenda kampikie bwanako, kamfulika, fanye. Akamwambia nenda endelea na zile kazi zako, chukua hizi adhkar. Hawa wanawake wetu ni bora kuliko hawa, wamefikia ubora kiasi gani? Mwanamke wa pili, dadake Aisha radhiallahu anha, Asma.
Binti Abi Bakr. Mimi nawapa mifano ya nisaa salaf salih. Nisaa salaf salih, na hawa ujue walihudumia waume zao wakati wa shida kimaisha na dhiki. Sio sasa ambao waweza kuzungumza na bwanake mwanamke akamtilia pesa mfanyikazi, akamlipia kumsaidia kazi. Wale walikuwa hawana hayo, wakifanya wenyewe. Radhiyallahu anhum. Angalia Asma radhiyallahu anha asema kuntu akhdumu Zubair, nilikuwa nikimtumikia, hakusema ati si lazima, nilikuwa nikimtumikia Az-Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhu khidmatan khidmat al-bayt, nikimtumikia kazi za nyumbani zote nikimfanyia. Kisha akasema wakana lahu farasun, na Zubair alikuwa na farasi, wa kuntu asusuhu, na mimi alikuwa nikimpeleka ule farasi, yani nikimlisha, nampeleka hapa nampeleka pale, amchungia mpaka hayawani wake, wata nyumba tu, na hayawani aliye nyumbani pia anamchunga. Falam yakum min alkhidmati shay'un ashadda alayya min siyasati alfaras. Katika utumwa wa bwanake alikuwa akiutumikia, asema hakuna kazi ngumu alikuwa akiipata kama kuchunga hufarasi. Lakini hakukataa wala hakusema bwana mimi haya mambo si wajibu, mnyama wako mchunge mwenyewe. Hakusema kabisa, kwa sababu ajua ni jukumu lake radhiyallahu anha. Akaendelea na maana aona uzito, manake ni tabu mwanamke kuchunga hayawani, kumlisha, kufanya yote hayo. Asema hilo jambo lilikuwa ni zito kwangu, lakini asema kuntu ahtashu lahu, nilikuwa nikaenda kimtafutia hashish, yani manyasi, nikimlisha yule hayawani, wa aqumu alayhi, na nikimsimamia maji na mengineo, wa asusuhu, na nikimchunga. Rawahu Muslimun fi sahihi. Wala babake hakuja Abu Bakr kumwambia wewe wamtesea mwanangu, akuangalia nyumba yake haitoshi mpaka kuchungia na hayawani. Haya mambo yetu sisi. Lakini hawa walikuwa yuriduna al-akhirah, yuriduna al-akhirah, hawataki dunia. Sisi tunataka dunia, tuwaozesha watoto wetu, lakini twatamaa tunapata tutapata pale. Hii ndo ishkal, tunataka kuchuma kwenye ndoa za watoto wetu. Wallahi hadha ma yanbaghi. Yani hata ni mambo wewe hauoni haya, hauoni haya, wewe wataka kuchuma kwenye ndoa hiyo. Ma tastahi min Allah, hata ma tastahi min an-nas. Haina haja dunia iweke mgongo. Wewe fikiria sasa ibada ya huyu mwana binti yako atakayokwenda kumfanyia yule mwanamume na masikizano na ghairi dhalik. Hii ndio baba au mzee mwenye akili anavyofanya. Qala Ibn Taymiyyah, sikiliza maneno Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema was-sawabu, na haki na usawa, wujubu khidma, wujubu al-khidma, ni wajibu wa kutumikia mume mkewe. Kwa nini? Fa inna zawja sayyiduha fi kitabillah. Mwanamume aliitwa sayyid kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani Allah sema nini? Wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Wakakutana na sayyid wa mke, yani mumewe. Mume ni sayyid kwenye Qur'ani. وهذا من فقه شيخ الإسلام رحمه الله، كان فقيها رحمه الله. ثم قال، kisha akasema wa hiya aniyatun bisunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na mwanamke ameitwa mtumwa kwenye sunna ya bwana mtume, ameitwa ania. Fa innahunna awanin, ni watumwa mateka kwenu. Mume ameitwa sayyid kwenye Qur'ani, mke ameitwa ani, yani mateka, mtumwa kwenye sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa innahunna awanun indak. Thumma qala, kisha akasema wa ala alani, na ni wajibu kwa mtumwa, wal abdu, na mtumwa wa kiume, alkhidma, kumkhidimikia bwanake. Mtumwa atasema mimi si wajibu kumtumikia bwanake, atatiwa adabu akikosa kufanya hivyo, kwa sababu ni bwanake. Ndio mfano yasema wali anna dhalika, na kwa sababu kwamba mke kumtumikia mume huwa almaarufu fi'luha, hilo ndio jambo la maarufu kufanywa, an takhdimahu alkhidmata almaarufa, kumtumikia utumishi wa kikawaida. Zile kazi za mke anazozifanya aendelee kufanya, hii ndio inavyotakana kisheria. Kwa hivyo hadha haqqun adhim. Mwanamke akaye akijua yeye akete sema ni hisani, wewe sema ni hisani, utakwenda kuiona hisani hiyo. Hisani yako utakwenda kuiona kesho akhera, utakapokuwekwa na masuala, mwambie Mola wako pia mimi naona ni hisani, utakwenda kujua huko. Fallah Allah, intabe, hizi ni huquq. Na siku ya kiyama mjue kila mmoja atatamani kudhulumiwa, ndo andayapate kitu kesho akhera. Mume atatamani mke amdhulumu, na mke atatamani mume amdhulumu, kwa sababu kesho kuna pato atakwenda kuchuma mtu thawabu za mwenzake. Kwa hiyo haya si masala ya mtu kutukulia mepesi, ni masala mazito. Thaniyan, katika huquq Alla tudkhila fi baitihi man takrah. Ni katika haki ya mume ni ule mwanamke asimuingize kwenye nyumba yake ambaye mume anamchukia. Anajua huyu mtu mume wake anamchukia. Kwa hivyo pengine ana tabia mbaya, pengine ni mtu mbaya, atakuja kumharibu yule mwanamke, akamchukia, akamkataza mkewe. Kwa hivyo haifai mwanamke kumuingiza kwenye nyumba yule mtu ambaye kwamba ajua bwanake anamchukia, hamtaki. La yajuz hadha. Sikiliza hadithi hii ya Amr ibn al-Ahwas al-Jumahi al-Jushami radhiyallahu anhu kwenye Hijjatul Wadaa. Haya maneno Mtume aliyozungumza kwenye Hijjatul Wadaa sallallahu alaihi wasallam, akasema ala inna lakum ala nisaikum haqqan wa linisaikum alaykum haqqan, nyinyi mna haki juu ya wanawake wenu na wanawake wana haki juu yenu. Thumma dhakar, kisha akasema walinisaikum alaykum fahaqqukum, na'am, fahaqqukum alayhinna, haki zenu nyinyi wanaume juu yao, alla yutina furushakum man takrahun, wasimfanye, wasimmakinishe mtu ambaye kwamba mnamchukia kukanyaga firasha yenu, kukanyaga kifirasha yenu, yani mahali mume anakaa ni zulia yake, ni kochi lake, ni kitanda chake. Usimmakinishe mtu kwenda kukalia pale. Kama wewe ni mwanamke unaelewa, hapa khas kwa bwanangu, la la, kitini huku. Hii ndio inavyotakana. Ikiwa ule mtu tena anachukiwa na ule mume. Thumma qal, kisha hadithi akasema Mtume, wala ya'dhan fi buyutikum liman takrahun, wala ta'dhan, na asiruhusu mtu yoyote ambaye nyinyi mwamchukia, asimruhusu kuingia nyumbani. Hadithi ni am, haikuhusu mume mke. Yoyote ambaye mume wake anamchukia hafai kumruhusu kuingia nyumbani, hata kama mwanamke mwenzake huenda ana tabia mbaya, tamharibu. Wazi ni am yoyote, hata bal ulama wasema hata mzazi wake hu mwanamke. Ikiwa mume anamchukia yule mzazi, hufisidi ndoa yake, akamkataza binti yake asimruhusu mzazi wako, ni haifai kumruhusu, makosa. Na hu mwanamume kama ni dhalimu kwa hiyo hukumu, kama amemdhulumu atahesabiwa, kama amemkataza kwa dhulma tu, kumkata na babake atahesabiwa, lakini hafai kumruhusu. Dhambi haitibiwi na dhambi, dhambi haitibiwi. Sheria inaenda kwa adl, haiendi kwa hawa wala hisia. Kwa hivyo hivyo ndio alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawahu at-Tirmidhi fi jami'i, hadithi imepokea Imam at-Tirmidhi fi jami'i. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, al-mar'atu idha tazawwajat, mwanamke akishakuolewa, kana zawjuha amlak biha, yule mumewe ndo huwa amemmiliki zaidi kuliko mzazi wake. Pale hujamuozesha sahihi, wewe ndio ulommiliki kwa sababu hujamuozesha, lakini pindi baada ya akdi ushamuozesha, alommiliki kila kitu sasa ni mume. Wewe toka, kaa kando, hauhusiki. Bali ukitaka kumchukua ni lazima muombe ruhusa mume wake. Mimi nataka kumchukua huyu binti yangu kwenda, akuruhusu mume. Wala yajuz hadha tadakhul fi shu'un al-ghayr, hususan az-zawjatan, ma yajuz hadha, hata kama ni mzazi. Kwa hivyo azawju amlaku biha min abawaiha, kuliko wazazi wake. Alomiliki zaidi ni mume kuliko wazazi wake. Wa ta'atu zawjiha alaiha aujab, na yeye kumsikiza mume ndio wajib zaidi kuliko kumsikiza babake na mamake. Hii ndiyo hakika ya mambo. Lakini kama kufuata hisia, leo utamwata babako na mamako, utamsikiza mume, mume leo kadha leo kadha, maneno ya kitoto kabisa. Hadha ma yaliq. Hii sheria ikisha kuhukumu khalas, ma fi kalam, ma fi lakini hii hakuna. Kama wewe ni mu'min, haya utayakubali sawa sawa, hakuna walakin hapa, kwa sababu hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan min alhuquq, katika huquq za mume, an tahfadha zawjaha, ni mwanamke afanye bidii amuhifadhi bwanake kwa kila njia. Amhifadhi bwanake kwenye nafsi yake, asende kutaka kutafuta wanawake wengine, yeye afanye mbinu mpaka mtosheleze. Amhifadhi bwanake kwenye mali yake, atumia mali yake vizuri, sio ametupiwa masurufu ya mwezi ayatumie kwa siku mbili tatu, amefuja mali ya bwanake, hasiyashike vizuri, hadha ma yajuz. Amhifadhi bwanake kwenye watoto wake, amlelee vizuri, asiwapuze wale watoto. Amhifadhi bwanake kwenye ghaiba yake, akighibu, akisafiri, Asiingize mtu mwingine pale nyumbani kuharibu wa ghairi dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wanawake wema kwa sifa hizo, akasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib, wanahifadhi kutowepo kwa waume. Wakighibu wao wanahifadhi mambo yao ya waume yote wanayapeleka kama kawaida. Kisha Allah akataja kwamba mwanamke kuwa ni hafidha ya mambo ya mume si kwa uhodari wake, akasema bima hafidha Allah, kwa sababu Allah alimsaidia akawa hafidha. Kwa hivyo atahifadhi haki za mume baada bima hafidha Allah, baada kusaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza jukumu hilo. Wa fi hadithi Abi Hurairah, Mtume alayhi salatu wassalam asema khairu nisa'in rakibna al-ibil salihu nisa'i Quraish, wanawake bora wa Kiarabu ni wanawake wa Kiquraish. Kwa nini? Ahnahu ala waladi, wanahuruma sana kwa watoto wao, fi sigharihi, wakiwa wadogo. Watoto wakiwa wadogo mume wake anawahurumia na walea vizuri. Ya pili akasema wa araahu ala zawjin fi dhati yadihi, na ni wenye kuchunga sana mali ya mume akimwachia, hayapotezi hayafisidi, anahifadhi sawa sawa na ambakishie na mengine. Hii ndo wanawake bora wa Kiarabu ni nisaa Quraish. Quraish walikuwa na tabia. Na hii hadithi maarufu kisa chake ni kwamba Mtume alimposa huyu mwanamke ataka kumuoa, na alikuwa bwanake hayuko, amefariki na ana watoto wadogo. Akakataa kuolewa na Mtume sababu ni kufikiria watoto wake. Akamwambia ya Rasulullah, inni abna sighar, siwezi na nataka kubakia nao. Na wewe kawaida kisheria mwanamke akiolewa na watoto, watoto hupelekwa kwa mama au khalat. Hadhana inaenda kwa khalat. Sasa anaogopa kutengwa. Mtume sallallahu akacheka akasema khairu nisaa, Yani ameacha, hawezi kumwacha mtoto wake, akakataa kuolewa na mtu bora afdalul bashar, sababu kuchunga watoto wake, akasifu kwa tabia hiyo. Kwa hivyo ina maana hawapotezi alioachiwa na mume, anaishika kwa wafaa, na ni katika mambo alioachiwa na mume ni watoto. Vile vile katika makemeo sasa, tufaradhie mwanamke sasa ameharibu kuhifadhi mambo ya mume wake, amekataa kuhifadhi. Akifanya hivyo ataingia kwenye makemeo. Mtume alayhi salatu wassalam fi hadithi Fudala ibn Ubaid asema thalathatu la tasal anhum, yani halka, watu watatu wameangamia usiwaulize. Wa kwanza nani? Rajulun faraqa aljamaa wa asa imamahu wa mata asiya. Amekhalif jamaatul muslimin, akamkataa kiongozi, akatoka chini ya taa yake mpaka akafa nje ya bai'a, hakuwa na bai'a pindi akifa. Huu ni mtu ameangamia. Na wa pili, wa abdun au amatun abaqa min sayyidihi, na mjakazi wa kiume au mtumwa wa kike alomkimbia bwanake, famata, akafa, hakurudi nyuma, akarudi kwa bwanake. Akifa alikufa akiwa hali amemkimbia bwanake. Huu ni mtu ameangamia vibaya. Na wa mwisho akasema wamra'atun ghaba anha zawjuha, na mwanamke ambaye kwamba mume wake ameghibwa, ameondoka pengine safari, waqad kafaha mu'natu dunya, na amemtosheleza masurufi yake kidunia yote, ashamwekea nyumbani, masurufi yangu haya yote yako ashakupa, kisha akaondoka. Fatabarrajat ba'da, huyu mwanamke mwanamume aliposafiri alipoondoka, fatabarrajat ba'da, akaiwarandaranda waziwazi, hajifiniki, anatoka waziwazi, hijabu hataki tena, kwa sababu bwanake amesafiri, hayuko, na ashamtosheleza mu'natu dunia. Na akisema natoka, hakuna atakuwa ametoka kwa sababu zingine ila chakula kiko nyumbani. Rawahu Ahmad wal Hakim. Kwa hivyo haya ndo mambo mwanamke atakamfanyia bwanake, amhifadhi na fitna. Wa min a'zami alfitna pia vile vile amhifadhi na fitnatun nisa, amhifadhi bwanake na kutaka kutafuta wanawake wengine ambao si halali kwake. Lidhalika Mtume akatukataza mwanamke kumsifu mwanamke mwingine mbele ya bwanake, utamchochea yeye ndiye amtafute. Wa hadha la yajuz. Fi hadith Ibn Mas'ud, Mtume alayhi salatu wasalam asema la tubashiru almar'atu almar'ata fatan'ataha, mwanamke asimshike mwanamke mwenzake akamsifu lizaujiha, akamsifia mumewe yuko hivi, nywele zake vile vile, mashallah, akipika chakula chake kizuri kadha kadha, akamsifu mwanamke kwa bwanake, kaannahu yanzuru ilaiha, mpaka zile sifa zote alompa ule bwana kama aliyomuona na hamuoni. A'udhu billah. Alafu akaenda kitafuta, akiolewa apiga kelele, na wewe mwenyewe ndio ulimwaridhia ukamsifia. Hadha ma yajuz, kwa sababu itamfitini yule mwanamume na yeye. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi imepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim.
Min alhuquq adamu alkhuruj min baytihi illa biidhni. Ni haramu mwanamke kutoka kwenye nyumba ya mumewe mpaka ruhusa yake. Hata nani akamwambia la yajuz kutoka mpaka apewe ruhusa na mume wake. Hadithi ya Ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha sta'dhanat almar'atu imra'atu ahadikum idha sta'dhanat imra'atu ahadikum ila almasjid fala yamna'aha. Mwanamke akimwomba ruhusa mumewe ataka kwenda msikitini asimkataze. Mafuhumi yake ni kwamba asipomuomba ruhusa amkataze, maana hakumuomba. Sasa ikiwa kwenda msikitini ni ibada, ni mpaka aombe ruhusa na yuenda kuabudu. Kefu kwenda sokoni au kwenda kwenye haja zake zingine, mimbabi aula aombe ruhusa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la yahillu lizawja an takhruja min baytiha illa biidhni. Si halali kwa mwanamke kutoka nyumbani kwake mpaka idhini ya mumewe. Wala yahillu li ahadin an ya'khudhaha ilayhi wa yahbisaha an zawjiha. Wala si halali yoyote kwenda kumchukua yule mwanamke akamnyima mumewe, mumewe amtaka amemnyima, amemziwia, haumpati. Ndio tunavyofanya. Ikitokea mgombano kidogo tumekuruzana mume na mke, kutoka grupu la familia la mke watatukue mwana wetu, wakamtukua kana hata hajawata huyu humpati tena mpaka uje hivi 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 hivi, ukiweza kutekeleza. Yani sasa yule mume amekosewa, kisha pia na masharti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hadha min aljahl mutbiq. Wewe kwenda kumtukua kwake umefanya madhambi tayari. Thumma mume amekuja atakamkeo, umemziwia, humpi, wampa na masharti. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, wala haula wala quwwata. Hii yatuambia ujinga tulionao na tujiona uwerevu sana, tujua hadha alishkal اللي عندنا. Lidhalik haifai an yahbisaha an zawjiha, kumnyima mwanamke kwenda kwa bwanake, bwanake akimtaka. Sawaun kana dhalika likauniha murdhi'a, hata kama yule mwanamke ni mnyonyeshaji anatoka kwenda kunyonyesha watoto wengine. Hii likifanyika zamani, sasa hakuna. Kulikuwa kuna wanyonyeshaji watoto wakilipwa kama kazi yake ni hiyo. Au kabila, kabila ni mwanamke anayepokea wazazi. Yule mwanamke ni mzalishaji, mwanamke atakujifungua akatoka nyumbani kwenda kupokea mzazi bila kumwomba ruhusa mumewe, hadha haram, la yajuz. Au asema ghairiha min as-sinaat, au kama mwanamke anafanya kazi nyingine yote, mtabibu, ni mwalimu, atakavyokuwa, ni haramu kutoka nyumbani hata akaitwa kazini na nani, la yajuzu mpaka muombe ruhusa bwanake. Hakuna kusema oh, mimi sasa nimeajiriwa nitafanya nini. Huyu ndo mumeo mpaka akuruhusu, na akikwambia ukae ni lazima ukae hata kama nani amekuita. Hii ndo sheria inavyotaka. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Kumaliza haya maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah, amemaliza na nukta muhimu sana. Asema rahimahullah, wa idha kharajat min baiti zawjiha bighairi idhnihi, mwanamke atakapokufanya kitendo hichi akatoka nyumbani bila ruhusa ya mume wake, kanat nashizatan asiyatan lillahi wa rasulih. Huyu ni nashiza, ametoka nje ya taa, ni asia, amemuasi Allah. Hakumuasi mume, amemuasi Allah na mtume wake, na yeye amemkhalifu tu mume, lakini toa ya mume imetiwa hapo ndani, kama toa imetiwa chini ya taatullah wa rasulih. Kwa hivyo akimuasi mumewe ndio ashamuasi mtume, ndio ashamuasi Allah. Ndio akasema nashizatan asiyatan lillahi wa rasuli mustahiqatan lil'uquba, afati adabu. Na Qur'ani imetuambia mwanamke akifanya nushuz fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadhribuhun. Kwa hivyo mwanamume akirudi nyumbani ana haki ya kumchapa kidogo kwa kitu kidogo, kumtia adabu. Vile vile ni katika ukuba, ana haki asimtumie masurufu kule aliko, si yeye amekimbia, asimtumie masurufu mpaka arudi nyumbani. Hii ni adabu pia aweza kumtia na ni sawa. Utakuta sisi hufanya haya, kumkimbiza mwanamke kwake nyumbani bila idhini ya mume, akawekwa kwa babake mwanamke, kisha ati watu hulilia, upige watu masimu kwamba oh, huyo amemtupa mkewe, hamtumii. Amtumie kitu vipi? Wewe mlishe, si wewe una nguvu? Wewe si una nguvu kwenda kumtukua? Pambana nayo, mlishe sasa mpaka atakapokurudi kwa bwanake, ndo mwanamume ataleta nafaka, kwa sababu ni asia, ni nashiza.
Na mwanamke akifanya nushuz hunyimwa haki zake fulani ili arudi nyuma na atubie. Hii ndio inavyotakikana kisheria. Min alhuquq, katika huquq الزوج ala zawjatihi, an tas'a fi irdaiha, fi irdaihi wa in kana huwa almukhti. Ende mbio kumridhisha mume wake kitokea husuma, utesi, yeye afanye bidii mpaka amridhishe mumewe hata kama mume ndo amekosea. Kuna zaidi, wewe waona kwenye kadhia mume ndo mkosa kweli, lakini wewe jifanye ni wewe ndo ulikosea. Mwanamke ajifanye ni yeye, atanazal kwa amekosea ni yeye, kuonesha ukubwa wa haki aliyopewa mume kwenye sheria hii. Kwa hivyo wa antuwafiqahu mastata, na afikiane naye, afanye bidii amwafiki. Hadith Ibn Abbas, Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, ala ukhbirukum bi khairi rijalikum, akawataja, thumma mwisho akasema wanawake bora kina nani? Wanisaukum min wa khairi nisaikum au wanisaukum min ahli aljanna ni nani? Alwadud. Hawa ndo wanawake bora peponi. Alwadud, alwalud, alaud ala zawjiha. Alwadud anajua kujipendekeza kwa mumewe, anajipendekeza kwa mumewe vizuri. Alwalud ni mzazi, si tasa, anamzalia watoto. Alaud ni mwenye kurudi nyuma sana, kila kiteleza, na huenda saa nyingine yeye ndo amekosewa mwanamke, yeye wakimbia kuomba msamaha. Huyo ndo alaud. Allati idha ghadibat zawjuha, akikasirika mume wake, idha ghadiba zawjuha, mume akikasirika anafanya nini huyu mwanamke? Huyu ndo mwanamke mwenye akili. Anasema hivi, hadhihi yadi fi yadika la adhuqu ghamdan hatta tarda. Anachukua mkono wake anauingiza kwenye mkono wa mume, anamwambia mimi silali, sitaonja usingizi mpaka uridhie, unisamehe au uridhie. Allah akbar. Fen mithli hadhihi an-nisa. Hata kama amekosewa yeye, yuamwekea mkono mume, mimi silali leo mpaka uniambie uko radhi na mimi. Lakini hawa ni waliotambua cheo cha mume kisheria na wakayafanya haya. Na hawa ndio maana Mtume akasema ndo khairu nisa'il janna, watakuwa ni wanawake bora peponi. Rawahu an-Nasa'i wa fi lafdhin alisema khairu nisa'i ahli janna alwadud alwalud, wenye kuzaa sana. Almuwatiya, almuwatiya yani wenye kuwafiki bwana. Bwana akitaka kitu mbio, mimi muwafiki, hampingi. Akisema hivi ashamwafiki mumewe, ndio maana almuwatiya. Almuwasia mwenye kumliwaza akiwa na huzuni, akiwa na mawazo, anamliwaza bwanake, hamzidishi. Hawa ndo khairi nisa aljanna idha taqaina Allah, baada ya kumcha Allah. Baada ya kumcha Allah mwanamke, hakuna amali kubwa kama hii. Hizi ndio sifa za watu ambao kwamba wanawake wazuri peponi. Walikuwa wazuri peponi kwa taa ya mabwana zao. Ya mwisho ambao kwenye kitabu changu nitakomea hapa, wa ila ziko nyingine, lakini kulingana wakati tutakoma hapa tumalizie. Aniyatba'aha fi maskani, amfuate mume popote anapohama. Mume amekuwa sasa shughuli si hapa ni kwingine, ni asafiri naye. Hapana kusema mimi siendi, hadha majuz. Hii ni haki ya mume ambebe yule mwanamke aende naye pale mahali atakapokubadilisha popote. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, idha arada ar-rajulu an yantaqila biha ila makanin akhar, mume akitaka kumhamisha mkewe kwenda naye sehemu nyingine, lakini kumewekwa masharti. Masharti mawili lazima yapatikane pia haya, sio kiholela. Kumhamisha utamhamisha kwa masharti mawili. Wanaume pia waelewe haya. Sharti ya kwanza, ma'a qiyamihi bima yajibu alayhi, anaweza kumsimamia, kula, kumlisha, kumpa nyumba, kumkodishia nyumba, huko sehemu anaokwenda utaweza kumgharamikia. Hiyo kitu cha kwanza. Ya pili, wa hifdhi hududillahi fiha, na atachunga mipaka ya Allah juu ya yule mwanamke, asende kule mbali ndo apate fursa ya kumgandamiza na kumnyanyasa. La, ikiwa ataweza haya masharti mawili, amuamiliane naye kwa uadilifu, na sharti ya pili aweze kumgharamia, basi hapo akishakuweza mambo mawili, wanahaha abuha, babake akimkataza kusafiri na mumewe, fa inna, asema fi dhalik, katika hilo asema wa abuha innaha an ta'ati, akimkataza kumtii bwanake katika hilo, fa alaiha, ni wajibu wa huyu mwanamke an tuti'a zawjaha, asimsikize mzazi wake hapa. Hapa ni wajibu wake amsikize mume wake. Kwa nini? Asema Sheikh al-Islam fa innal abawaini huma dhalimani, hawa wazazi wawili wakimkataza asisafiri na mumewe wataitwa madhalimu kisheria, wanamdhulumu haki zake huyu mwanamke.
Fa innal abawaini huma zaliman, watakuwa madhalimu. Laysa lahuma an yanhayahu, hawana kisheria amri yote kumkataza mwanamke an ta'ati mithli hadha az-zawj, kumtii mume kama huyu anaweza kumwajibikia na anaweza kusimamisha mipaka Allah juu yake. Hapo itakuwa hakuna udhuru sasa kwa wazazi kumkataza mtoto wake asisafiri. Oh, safiri wewe, huu mwati hapa hapa, hakuna. Na mwanamke naye ni lazima awaasi wazazi wake hapo, asafiri na mume wake, atawaambia bwana mtanisamehe, lakini sharia yaniamrisha nimfuate huyu bwana, mimi nitakwenda na yeye. Huyu ni mwanamke faqiha anaifahamu, aliyesoma na akaelewa. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا، سبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.